Ajenda yetu ni kushinda chaguzi. Tukianza na chaguzi hizi za serikali za mitaa. Mbeya tuna mitaa 181 jiji la Mbeya. Walai Mama Mbilinyi amelala pale Isyesye. Tukikomaa vizuri tunaenda kuwapiga mitaa zaidi ya 150, tuachie mitaa 31 kwa sababu za kidemokrasia, wasiseme tumebaki wenyewe. Sisi sio wao. Wao wakaenda wakatufuta wote. Maana kuna watu wananiambia mimi hasa nikienda kama misibani au kwenye sherehe, wanaanza kunitambulisha mimi mbunge mstaafu. Na mimi no, mimi sio mbunge mstaafu, mimi walipora uchaguzi. Walipora uchaguzi kwa mtutu wa bunduki. Yaani wanaposema Mbeya nchi, Sugu rais. Kama Mbeya ingekuwa ni nchi kweli, basi mimi ningekuwa nimepinduliwa. Tulia angekuwa ni muasi ambaye amepindua serikali halali iliyochaguliwa na watu. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tuna mipango ya kwenda kushinda chaguzi hizi kuanzia serikali za mitaa. Viongozi wameongea hapa kwamba kuanzia ratiba zinaanza kuanzia tarehe 11 mwezi huu. Kila mtu atoke aende akajiandikishe. Ndugu zangu, kuna watu wanadhani kwamba ile kadi ya mpiga kura ndio inatumika tena kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapana. Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuna kitu kinaitwa daftari la wakazi. Daftari hili uandikishwaji wake unaenda kuanza tarehe 11 mwezi huu. Ndio maana hata mimi nimesema hapa sitoki, safari ni nyingi kama mwenyekiti, lakini nimesema hapa sichomoki, lazima nijiandikishe na kuhakikisha tunahamasishana kujiandikisha. Ndugu zangu, natumaini mitaa yote tumekaa sawa kwa wale wanaitwa wale wasimamizi wetu, mawakala wetu, wa kuhakikisha kwamba wale waandikishaji wanaandikisha kihalali kwa namna ambayo sio ya kupindisha. Sio wamejiandikisha watu 10 alafu mtu anaandika wamejiandikisha watu 50, majina mengine ameyatoa makaburini kule, kaenda makaburini na peni kaandika majina ya watu kwenye msalaba, alafu anakuja anaenda kujaza kwenye daftari. Hiyo haiwezekani. Tunataka wananchi wakazi halisi wa mtaa halisi ndio waende wakaandikishwe, wakazi halisi ndio wakagombee maeneo hayo. Twende tukawaondoe hawa watu ambao walipitishwa amini bila kuchaguliwa na wananchi. Wakati ni sasa, ndugu zangu. Sisi Chadema, japokuwa wanatuchukia, CCM wanatuchukia, wanatuletea polisi, lakini sisi sio waasi. Sisi ni chama cha siasa. Tunaenda kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kupitia sanduku la kura, na tunaanzia kwenye serikali za mitaa kesho kutwa mwezi Novemba, ndugu zangu. Peoples. Hali kadhalika tunajiandaa kwa uchaguzi mkuu mwakani, madiwani, ubunge, hali kadhalika na urais. Ndugu zangu, hili linawezekana kwa sababu Mbeya tunajua namna ya kushinda uchaguzi. Tulishinda 2010, tukashinda 2015 zaidi, tukashinda 2020 zaidi, lakini wakabutua. Baki mpaka leo masela nikipita wananiuliza, hivi mheshimiwa, hivi ilikuwaje? Naambia niwaulize nyinyi. Wasema safari watatuulia barabarani. Nasema tutakufa wote kwa sababu haina namna. Lazima tufanye, atuchukue hatua za kukomboa nchi, na zaidi lazima sisi kama Mbeya tutumie uchaguzi huu wa mwakani kuondoa aibu ya huyu dada ambaye anatumia jina letu Mbeya kufanya vitu vya ovyo kwenye kile kiti cha spika kule Dodoma. Na tunaenda kuwaondoa CCM madarakani kwa sababu Mbeya mjini hapa, sisi Mbeya mjini hatuji na story mpya. Sisi tunaenda mbele kwa kutumia rekodi ya nyuma kwamba tulifanya nini tulipoingia 2010, tulifanya nini kwa miaka 10 ambayo tumekuwa hapa. Tulikuja 2010 tukawaambia mbunge, kiongozi, rais lazima uwe na ajenda. Muulizeni huyu dada toka amekuja hapa ajenda yake ilikuwa nini? Kwa mfano mimi nilipokuja 2010 nakumbuka nilikuja huko nikawaambia ndugu zangu, siwezi kukubali kuwa mbunge wa jiji hili wakati jiji halina barabara za lami, lina maandaki, na nikakomana barabara zikajengwa.
Yeye aseme alichokisema nini, alichokianzisha, wazo alilokuja nalo ni wazo gani, ukiacha mikopo ya bajaji. Ndugu zangu, tumekuja sisi hapa 2010, barabara, mtandao wa barabara za jiji la Mbeya ulikuwa ni kilomita 9 tu. Tumeondolewa baadaye kinguvu, miaka 10 baadaye tumeondolewa kinguvu 2020, kutoka kilomita 9 tulizozikuta tuliacha kilomita takribani 90 za barabara ya lami, ikiwemo hiyo barabara hapo tulichapa lami. Na shangaa leo napita nakuta kuna mabonde, kuna nini, sijui wamefanyaje, alafu wanakaa wanawadanganya watu, barabara zinajengwa, mambo yanakwenda, mambo yanakwenda wapi? Barabara tulizoacha sisi Isyesye imefumuliwa, nimekwenda Iyela, barabara ya Iyela imefumuliwa, nimeacha lami, leo nakuta vumbi. Hawa watu hatuwezi kuwaacha waendelee waongoze hili jiji, kwa sababu kuongoza hili jiji kumewashinda, hawana ajenda. Barabara tumesimamia kilomita 90. Hata hizi barabara kilomita 4, hizi njia 4 zinazojengwa, nyinyi ni mashahidi. Tumeanza kuzipigia kelele hizi njia 4 tukiwa bungeni, mpaka Magufuli alipokuja Mbeya pale Ruanda Nzovwe, ni mimi nilisimama. Wao walikuwa wanasimama wanamwambia Rais Magufuli kwamba mzee, tunaomba wamachinga wahamishwe wapelekwe airport ya zamani. Mimi niliposimama nikamwambia mzee, hawana kuingiza chaka, we jamaa yangu hapa Mbeya ukitaka tukusome tupige na njia 4 pamoja na maji ya kudumu kutoka mto Kiwira kule chini, miradi ambayo ndio inatekelezwa sasa hivi. Sasa yeye anarukia treni kwa mbele kwa kitu ambacho, yaani kama kuna mtu wa CCM ambaye anaweza akapewa akatajwa kwenye mradi ule wa barabara 4, labda ni Mweli Mwanjelwa, ndio tulipambana naye wakati ule ofisini, lakini sio huyu dada. Huyu dada yeye amekuja kwa sababu zake, na ndio maana akiulizwa mafanikio yetu nini, anasema mafanikio nimekuwa rais wa IPU duniani. Hivi urais wa IPU sijui ICU, masela wengine wa Mwanjelwa ambaye anapita, naambia vipi mheshimiwa, nasikia dada amekuwa rais wa ICU. Nikamwambia sio ICU ni IPU. Anasema ndio hiyo hiyo tu, sisi hatumtaki. Sisi tuko serious hapa na tunazo kazi za kufanya. Tumetandika barabara, tumetandika taa za barabarani, wao wanakuja kupitisha greda kuondoa lami tulizoweka baada ya kufanya maintenance. Ndugu zangu, kwenye afya tumejenga vituo vya afya kuanzia Yunga mpaka Itezi. Juzi nasikia yuko Itezi anasema Itezi kulikuwa hamna kituo, nimeleta kituo kudadeki. Kila kituo cha Itezi tumeanza mimi na wananchi, tumeanza msingi wote, tumejenga kuta wote, tumeezeka wote, tumeweka grill wote, tumeweka tiles wote. Wakaja wakanitoa kwa mtutu wa bunduki, wao wamekuja kupaka rangi tena, rangi yenyewe waliopaka sio sawa sawa. Tukirudi wakati tunaenda kupaka rangi nzuri zaidi yenye hadhi ya ile hospitali pale, zahanati pale. Kwa hiyo tumefanya mambo mengi sana ndugu zangu, mengi. Tulisimamia swala la afya bure kwa wazee tukafanikiwa. Tatizo ni kwamba madawa ndio hakuna. Kwa hiyo kama tulifanikiwa wazee baada ya zaidi ya miaka 60 kupata uhalali, sasa hivi tunarudi tena, tutaenda kupambana ili wapate madawa wanayostahili. Ndugu zangu, hawa CCM mnawachekea CCM, CCM ambao mpaka leo toka bungeni tunaongea, lakini mpaka leo hii tunapoongea CCM, ndugu yangu, ukiumwa ukienda pale kulazwa, bahati mbaya siku ya kwanza wiki Mungu amekuchukua, jamaa wanang'ang'ania maiti, wanakomana maiti mpaka utoe hela. Unauliza kwamba jamani, huyu mtu ndio tulikuwa tunamtegemea, amekufa, yuko hapa, mnashikilia maiti kwa sababu anadaiwa shilingi 80,000 za Panadol. Matokeo yake gharama za kuhifadhi maiti zinakuwa ni gharama nyingi kuliko hata deni analodaiwa yule marehemu, lakini wanapenda tu kudhalilisha Watanzania, kuwaweka kwenye mafriji kule, utafikiri kilo za kitimoto, wakati ndugu wamekaa huku ndani nyumbani wanashindwa hata kupata muda wa kufanya ibada. Ndugu zangu, twende kwenye elimu kwanza, hata kwenye nani, tukirudi kwenye afya, Tu, kama alivyosema Mwamigita, tulisimamia kindakindaki kuhakikisha maabara ya kisasa ile radiolojia pale inajengwa. Lakini sio hivyo tu, tukamwambia Dr. Mpoki, hospitali ya wazazi Meta imejengwa toka mwaka 1957. Wakati huo Mbeya wanakaa watu 10,000 tu. Leo hii Mbeya kuna watu takriban milioni. Hospitali iko vile vile. Hebu tuongezee na lile jengo. Mpoki akawa msikivu, akaniambia usikonde homeboy, kitu kimeng'aa pale mpaka leo. Unaona hawezi kusimama hivi kukizungumzia kwa sababu wanajua sio idea yao. Makofi kwa Dr. Mpoki kwa kuwa msikivu na kutufanyia jambo lenye heri kabisa pale sasa hivi, ndugu zangu. Peoples, tukija kwenye elimu na tunawakumbusha tu, maana yake unakuta mtu anasema Chadema alifanya nini miaka 10? Haya ndio tuliyoyafanya. Tulikuja tulikuta shule za kata zina shida, ziko viwango vya chini. Shule za kata ziko takriban 20, lakini wazazi wote wanang'ang'aniza watoto waende kwenye shule tatu. Tukasema tatizo ni nini? Tuzi upgrade, tuziboreshe hizi shule. Tukaziendea, tukaziboresha na zaidi tukaweka mpaka maabara za kompyuta kwenye kila shule ya kata katika sekondari zilizokuwepo wakati ule. Matokeo yake nini? Nenda kwenye zile shule saizi, zile maabara hazipo, wameziua eti kusema Sugu asahaulike, Chadema wasahaulike. Tunawaambia hivi, maadamu bado ziko zimefunikwa sehemu nyingine, tunarudi mwakani tunaenda kupukuta vumbi. Yale madarasa ya kompyuta lazima yarudi, kwa sababu hii ni dunia ya teknolojia. Lazima watoto wetu jiji la Mbeya nao waende sambamba na teknolojia ya dunia na si vinginevyo, ndugu zangu. Peoples, ujenzi unasikia mpaka leo mtu anasema tutajenga vyoo vya shule. Tulijenga wakati kila mtu yuko bize kujenga madarasa. Sisi tukasema hivi inakuwaje wanajenga madarasa, wanafunzi wanaongezeka, lakini sehemu za kujihifadhi, kujisaidia haziongezeki. Tukachukua hatua madhubuti kujenga vyoo kwenye shule za msingi. Tulianzia hapo Hayanga, tukaenda nenda Forest, nenda Ikuti, nenda Iziwa, ukikuta kote kwa kuna vyoo vilivyonyooka, ule ni mkono wetu. Hatusemi tutafanya, tunasema tulifanya. Sasa hivi tunarudi, tunaenda kuendelea kukamilisha pale tulipoishia, ndugu zangu. Lakini kwenye biashara tunawashauri CCM, miaka 60, miaka 60 ya uhuru, CCM bado wanambwela mbwela tu, hawashauriki. Tunajaribu kuwashauri mambo maeneo mbalimbali. Tunawashauri kwenye kilimo kwamba jamani, kwenye kilimo haitakiwi kauli mbiu kilimo cha kufa na kupona. Wazee mnakumbuka kilimo ni uti wa mgongo, kaja Kikwete kilimo kwanza, hawa tena sijui kilimo nini. Tunawaambia hizo kauli hazisaidii, toeni bajeti, wanakulima wapate pembejeo kwa bei nafuu. Haiwezekani mfuko wa mbolea unapita hapa Uyole kwenda Malawi, lakini hapa Uyole mbolea ni bei ghali kuliko Mzuzu Malawi, wakati ile mbolea Malawi imepita hapa Uyole kwenda kule Malawi, ndugu zangu. Kwa hiyo tunawashauri mengi, tunawashauri kwenye biashara. Nilipokuwa nasikia vilio vya wafanyabiashara zamani, nilikuwa sielewi, nilikuwa navichukua kama mwanasiasa, na nilikuwa nawakaribisha Dodoma wengi, kina Machemba hawa, bwana, tuna tatizo ile, mbunge naambia njoo, nawakaribisha Dodoma, nawakutanisha na waziri wa fedha, tunakaa mbunge na watu wake, wafanyabiashara wake. Leo hiyo wafanyabiashara mnagoma, mnafunga maduka, hamna mtu anayekuja hata kuambia pole. Watu wako bize na nani, ubunge wa rais wa dunia, sisi kilikwenda takataka kitu gani? Sisi tuna mambo ya kufanya hapa, eh? People. Kwa hiyo kwenye biashara tumewashauri sana, tunawaambia ajira, mwajiri wa kwanza duniani ni sekta binafsi, sio serikali. Serikali kazi yake ni kuweka miundombinu ikiwemo kuboresha mazingira ya wafanyabiashara, kuhakikisha biashara ndogo ndogo zinakuwa. Na zinakuwaje hizi biashara? Ondoa lundo la kodi na tozo kibao. Mfano mimi nafanya biashara ya kulaza wageni pale kwangu, nina kodi zifuatazo niwasomee.
Kama una peni chukua, maana ni nyingi. Na kodi ya VAT, na kodi inaitwa provision tax, na kodi inaitwa PAYE, na kodi inaitwa SDL, na kodi inaitwa withholding, na kodi inaitwa bed night. Yani unalipa kodi bado akija mgeni akilala kwenye kitanda naye unalipia tena asilimia fulani. Hapo bado kodi ya ardhi, alafu kuna kodi ya jengo. Yaani kuna kodi ya ardhi, alafu kuna kodi ya jengo. Hapo bado hujaenda kwenye tozo. Kuna OSHA, kuna NEMC, kuna WCF, kuna sijui kulipia fire, kuna kulipia takataka. Hapo bado DC hajakuletea barua anataka mchango wa mwenge kudadeki. Hiyo biashara itakuwa saa ngapi mpaka wewe unani? Wakati sisi Chadema tunaamini katika sekta binafsi. Sisi tunataka dada yetu hapa sijui nani wako hapa wanashona kiwanda chao cha nguo, wako wawili. Tunataka tumwekee mazingira mazuri ya biashara yake kukua, ili leo nakuja hapa nikija miaka mitatu minne nikiuliza yuko wapi, naambiwa amehamia pili huko mtaa pili, amenunua godown, kiwanda kile kimekuwa kikubwa. Mwanzo walikuwa wako wawili, lakini sasa hivi wameajiri na vijana 20 wako mle ndani wanabeba ndwika. Mimi ndio nasikia raha, kwa sababu wale vijana watakapoamka asubuhi anajua ana sehemu ya kwenda kufanya kazi, atakimbizana kule godown, atakimbizana godown kutoka asubuhi, mchana, jioni, anarudi nyumbani, siasa yuko hoi. Shemeji anampigia kitu cha munyeni pale labda na mgebuka, akishakula akinywa maji kubwa ni kulala mzee. Faida yake ni nini? Hatukutana yule mzee kutukaba mtaani kwa sababu amechoka, ametoka kazini, amelipa kwa halali. Maana yake utakuwa umepunguza mzigo kwa wachache, umeupeleka kwa wengi. Mzigo wa wengi ni nafuu kuliko mzigo mzito kubebwa na watu wachache. Ndugu zangu, nchi watu milioni 60, mawaziri sijui hapo 50 na ngapi. Yaani rais leo mnamchagua Sugu, akiapishwa kesho ametangaza baraza la mawaziri, mara sijui mjomba wake kampigia, mheshimiwa hongera sana, lakini umemsahau hata Pesi ndugu yangu hayupo kwenye baraza la mawaziri. Pesi hayupo. Kwa hiyo tunafanyaje? Kesho anaamka anaunda wizara nyingine ili Pesi aje apate kazi ya kufanya, anampiga na V8 pale na kila kitu. Gharama za hayo yote zinaenda kwa wananchi, na ndio maana tunasema tunataka katiba mpya, katiba mpya ambayo itaelekeza mpaka baraza la mawaziri liwe na mawaziri wangapi. Hakuna haja ya kuwa na lundo la mawaziri. Sijui waziri wa nini, waziri wa nishati, sijui waziri. Hatutaki hayo mambo, kwa sababu mzigo wa gharama zinakwenda kwa wananchi na si vinginevyo. Ndugu zangu, wananchi ndio wanabeba huu mzigo, kwa sababu ukubwa wa serikali, mawaziri sijui 50 ngapi, sijui 40 ngapi, ujapo bado wakuu wa mikoa, bado wakuu wa wilaya, bado sijui rasi, bado sijui dasi, na hao wote wanapewa magari ya kifahari kutembelea, wanaitwa wenyewe ma V8. Sasa wewe mkuu wa wilaya, mshahara wenyewe milioni 3, unapewa gari la milioni 3, milioni 400, si ukatae? Useme hiyo hela nyingine hata nipewe nifanywe hivi. Mtoto wa maskini amezaliwa Rungwe, amesomeshwa na chai ya mkulima, amemaliza elimu yake, anakuwa mbunge, anaenda Dodoma, naye anaingizwa kwenye mfumo, anakuwa waziri, naye anapelekwa kwenye V8 la milioni 500, naye anakubali bila hata kukumbuka kwamba ndugu zake kule sasa hivi chai haiuzwi, chai ambayo ilimsomesha yeye kwamba aipiganie haina tena soko, akumbuke amekaa tu kwenye V8. Sasa sisi tunasema Chadema tukichukua nchi, hawa sijui wewe waziri wa kilimo, mpige pick up double kibini, mpige pick up double kibini anapokwenda kutembea Rungwe sijui wapi, aweke na kiroba cha mbolea huko ya mfano ya Minjingu, kwamba wa Minjingu mnaoikataa jamani, iko hivi na hivi na hivi. Waziri wa ujenzi unampa V8 la nini? Barabara zenyewe ndio hizi. Mpige pick up double kibini imsaidie na kuweka na spetu sululu huko nyuma, ili akikwama anapokagua njia awe na vitendea kazi vya kufungua njia na sio kutumia fedha za wananchi. Kama wanataka magari ya kifahari wakopeshwe. Mbona wabunge wanakopeshwa? Mimi nimekuwa mbunge, nilikopeshwa ndani ya miaka 5 nimeshalipa, sina deni na hela za wananchi, nimelipa, niko zangu mtaani naendelea na maisha.
Unashindwaje kumkopesha mtumishi wa serikali kama katibu mkuu ambaye ukimwangalia kwa umri ana miaka 15, 18 mbele kuja kustaafu? Mkopeshe kama anataka vyeti, lakini kwa hela za umma mpige pick up double cabin, kama vipi sana mpige hata vitara basi kama anataka gari ya kuendea hapa na pale, ili haya mabilioni yote yanayotumika kwenye fedha, haya mabilioni yote yanayotumika kwa wananchi yaende yakafanye kazi za wananchi, ndugu zangu, na si vinginevyo. Peoples. Sasa wao ukiwaambia hivi, kesho utasikia waziri si kamishna TRA katumbuliwa, si waziri wa nini katumbuliwa. Haisaidii. Badilisha sheria bungeni. Kubadilisha mtendaji pale juu haileti matokeo yoyote, kwa sababu naye akienda anakuta sheria zile zile ambazo zilimfanya yule mwenzake aende tofauti na wananchi wanavyotaka. Ndugu zangu, tunaenda kuwaondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kwa sababu ya usalama pia, kwa sababu ya usalama. Jukumu la serikali ni pamoja na kulinda uhai, usalama na mali za raia. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa jukumu la kulinda uhai wa raia. Wanajua wanachokifanya huko ndani, wanateka watu. Mwanzo mimi nilikuwa najua haya masuala ya kuteka ni utani, mpaka nilipotekwa mimi mwenyewe nikiwa ofisini pale, nilikuwa ofisini kwetu pale Kanda, wameniteka. Hivi mimi ni wakuniteka mimi? Yaani wewe ni polisi gani unakuja kuniteka mimi? Hujanijui, hujanisalimia, unauliza tu Sugu, Sugu yuko wapi? Unaambiwa Sugu huyo hapa. Nilikula bao ambalo sijawahi kula maishani mwangu. Haki ya mama ni kwa sababu walikuwa wamekuja na bunduki nyingi na uniform zile walizovaa, ndio yani Mungu anisaidie sana siku ile. Lakini walichofanya siku ile, yule afande anaitwa Awadhi Haji, kamishna kabisa wa polisi, ambaye ni polisi wa level ya kitaifa, anakuja ananikuta mimi Sugu, ambaye huyo rais anayemtumikia mimi nilimuondoa Ikulu usiku, tukaenda kupiga mziki pale Serena akiwa amevaa hijabu yake. Sasa wewe Awadhi Haji hujui huo uzito kiasi gani mpaka unakuja kunipiga mimi makofi? Haki ya mama huyu tunaenda kumalizana naye mahakamani, na lazima tumalizane naye mahakamani. Wameniteka, wamenitupa kwenye gari, wamenilaza kifudifudi kwenye ile pickup, kwenye bati. Nilikuwa nimevaa t-shirt tu, kutoka hapa mpaka Iringa nimelala kifudifudi kwenye gari. Nikikaa tu kwenye Land Cruiser nachoka na geuka geuka, lakini wale jamaa walinilaza kifudifudi. Nikisema ninyanyuke kidogo nikae vizuri na kula kirungu. Alafu kuna mgwanzi mmoja amenikaa kule nyuma akachukua bunduki akaniwekea juu ya mguu wangu kwa nyuma, mimi nimelala, akaweka bunduki. Nikasema huyu fala hivi bunduki ikifetuka ataenda kusema nini kwa wanambea zaidi ya kusema samahani, kuna adeki. Kwa hiyo haya masuala ya utekaji haya tunatakiwa tuwaondoe serikali ya CCM madarakani, hata kwa haya kushindwa kulinda uhai wa Watanzania. Wanateka watu wanaokosoa. Mama rais anasema mimi haki ya Mungu sijawahi kuua mtu. Sawa, hujawahi kuua mtu, lakini wewe ni amiri jeshi mkuu. Kama amiri jeshi mkuu, haiwezekani nchi hii kuwa na watu wanaweza kutembea na Land Cruiser mbili zinazofanana na za serikali, wana bunduki kubwa, wanasimamisha basi mchana mbele za watu, wanamshusha mzee Ali Kibao, wanapotea naye, kesho tunaokota maiti, alafu usitake ukunje sura ufanye nini, kwa sababu yanatunyima raha yote. Mimi nikitembea na geuka geuka, mama rais akilala anaogopa maandamano. Kwa hiyo kila mtu ana amani kwenye nchi, na ndio maana unaona hata mama sasa hivi ukiangalia hata lipstick hamna tena, yale macho ya kulembua hamna tena. Mama sasa hivi ukimwona anahutubia amekasirika, ana hofu na wasiwasi.
Mimi nina hofu ya kukamatwa, yeye ana hofu ya Watanzania kuandamana. Hatutaki kuwa kwenye taifa lenye hofu. Kama CCM mmeshindwa kulinda uhai wa raia, kaeni pembeni, tuje na serikali ambayo itaenda kuthamini uhai wa Watanzania na kutokuacha wapotee. Watu wanapotea kama kuku. Kijana wetu yule nani hapo Chaula kapotea, Soka kapotea, Beni Sanane mpaka leo kapotea. Yaani hao wadwanzi walijiapiza na wakajipanga kuua upinzani. Wameshindwa kuua upinzani, sasa wanaanza kuua wapinzani, wanaanza kutuua wapinzani. Sasa sisi tunasema tutakomaa kwa kadri tunavyoweza mpaka mwisho wake kwa niaba ya taifa hili. Mimi nimetekwa, nimepelekwa Dar es Salaam. Nafika kule ndani polisi wamenizunguka, wanasema Sugu, na wewe umekamatwa? Naambia mimi sijakamatwa, mimi nimetekwa. Acheni muone. Mimi nimetekwa. Alafu wamenitoa hapa, wamenipeleka Iringa. Iringa nimeingia pale kama saa 9 usiku. Wakaondoa yani wale cellmates, maabusu wote pale Central Iringa walitolewa. Kwa hiyo nimeingia nikaingizwa ofisi fulani. Nasubiri watu watolewe. Wakaanza kuwapa watu za, wanasema watu zamani usiku hapa. Walitoa zamana kuanzia saa 9 usiku hapa pale Iringa. Wakaanza kuwapa watu zamana. Wamewapa watu zamana mpaka wameclear selo yote. Ndio saa 11 alfajiri kama na nusu wananipeleka mimi selo mle, naingia niko alone kabisa, niko peke yangu. Nikasema hao jamaa wanataka kunifanya nini hapa? Mbona wameniacha humu selo peke yangu? Nikalala. Asubuhi kuamka kumekucha, kazi yangu ilikuwa moja. Najua Mbeya mlikuwa hamjui niko wapi, watu hawajui niko wapi. Nilichofanya, niling'ang'ana kwenye mlango ule ambao watu wanapita. Unajua Central pale kuna ule mlango wa chuma. Nikawa nafanya mazoezi kwa sababu aliniumiza sana. Nikawa nahisi kama miguu imeganda. Nafanya mazoezi ya kutembea. Ghafla kati ya wale watu waliowapa dhamana usiku, kuna wengine waliwaambia wale wa Iringa pale pale, waliwaambia waje kuripoti asubuhi saa 4. Kwa hiyo wakati wanapita nikawaona, nikasema hapa ndio hapa hapa. Nikasema makamanda, mwenyekiti niko hapa, waambieni dunia. Wale ndio wakaenda kutoa nje. Ndani ya nusu saa Iringa pale watu wamejaa nyomi, wamekuja kuniona pale, naanza kuletewa chai, naanza kuletea nini, nawaambia naomba nahitaji matibabu, hawataki kunipeleka hospitali. Kufika saa 9 alasiri, saa 9 alasiri wakaja jamaa, naambiwa naitwa, naambiwa chukua vitu vyako, chukua vitu vyako, naambiwa naingizwa kwenye gari. Naambiwa tunaenda wapi, mmeniteka tena? Naambiwa bwana wewe twende. Yule askari mmoja, uzuri kuna askari yule mmoja nilikuwa ni sura yake namjua, nilikuwa namuona kwenye kesi ya Mbowe pale Dar es Salaam. Kwa hiyo yule mshikaji kidogo akanipa amani. Nikamwambia wewe mnanipeleka wapi? Akaniambia mwanangu, hao watu wa mikoani wa Dwanzi wasio wakakuua huko. Hebu twende Dar es Salaam tutajua tukifika huko. Wakanicheka tena kunipeleka Dar es Salaam. Na kiatu kimoja kimebaki Mbeya pale nani? Pale ofisini. Nawaambia basi ninunulieni ndala hata za umoja za buku, hawataki. Na njaa chakula hawataki. Wamenipeleka wameniburuza mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam naingia kule ndani namkuta Mafwele huyu anayetajwa. Mafwele ananiambia, lakini Sugu, kwa nini mnaisumbua serikali? Mnataka kuinua serikali? Naambia yes, sisi ni chama cha siasa. Jukumu letu ni kuleta serikali mbadala, serikali ambayo haitawaburuza nyinyi polisi kufanya vitu ambavyo visivyofaa. Sasa hatuwezi kuwa na serikali ya namna hii, serikali isiyoweza kulinda uhai wa raia wake, kwa sababu hakuna cha kusema sisi hatuhusiki. Kama serikali mna dhamana ya kulinda raia na mali yake, kama serikali mna dhamana ya kulinda uhai wa Watanzania, kama hiyo kazi imewashinda mnasema hamwijui, wajinga sana hivi utasikia. Lakini nasikia Chadema mnatekana, naambia fala kama tunatekana si mtukamate. Unatuambia sisi tunatekana. Kwa hiyo hawana majibu kwenye mambo very serious, na ndiyo maana tunaamini wanaofanya hii shughuli ni wao, na wao wanajua nani anafanya, waache mara moja. Mpaka nikawa namwambia mtu mmoja, jamani, tusije tukawa tumekaa hapa tunasema kwamba tunatekwa tunatekwa, kumbe bi mkubwa naye katekwa, lakini hajui kama katekwa. Watu wameteka mifumo, Alafu wanaendesha mambo kienyeji, na ndio maana katika mataifa mengine kuna kitu kinaitwa deep state. Tusiombe taifa letu liende kushikwa na deep state. Deep state ni wahuni wachache wanajiorganize, wanamzunguka kiongozi wa nchi, wanamdanganya hivi, wanamdanganya vile, wanamzuia kupata information sahihi za kutoka nje, kwa sababu wao wana maslahi na hali iliyopo kwa sasa hivi. Wanaiba hela, wanajenga majengo majumba, wananunua manyumba Masaki, sio Oysterbay, wakati ni watoto wa maskini tu. Wakiangalia hali ya wananchi, wananchi wamechoka, wanaona kwamba uchaguzi tukienda haki bin haki, hii serikali inaondoka madarakani. Haya manyumba yangu mimi, mshahara wangu 800,000 kwa mwezi, nitasema wapi nimetoa haya manyumba kwa serikali ya Chadema? Hicho ndo wanachokiogopa, wanaogopa future yao kwa madhambi wanayowafanyia Watanzania. Kwa hiyo sisi kwa kuamini kwamba nchi ni yetu sote, tutaendelea kutetea kila mtu, tutamtetea hata rais tukiamini pengine hajui anachokitetea. Huwezi kusema kifo cha Ali Kibao ni kifo kama kifo zingine, wakati kwa Ali Kibao ulipeleka rambirambi ya milioni 5, juzi tulikuwa kwenye msiba Iyela ukuleta hata senti 5. Kwa hiyo ina maana kile kifo kilikuwa na utofauti fulani mpaka wewe rais kikakufikia kikakugusa na ukatoa mpaka tamko kwa kupinga yale mauaji, alafu baadaye tena wale watu wa deep state wanakuja wanakuzongazonga, wanakuletea hivi wanakuletea hivi, unakuja kuwaambia tena kwamba oh, hapana, sijui mimi sihusiki. Makamanda peoples, Samia kwenye uchaguzi wa mwakani, kwa sababu ameshindwa mambo kadhaa, hali za wananchi ni ngumu, lakini pia ameshindwa kama amiri jeshi mkuu kusimamia ulinzi wa uhai wa Watanzania, na hili tutalisema kwa kumsaidia yeye, tukiamini kuna vitu pengine hawavijui. Waamrisha amiri jeshi mkuu watu kama Boni Sativa waitwe wasikilizwe historia yao, wana nini wanachokijua kwenye haya yanayoendelea. Zaidi ya hapo, niwashukuru sana makamanda, niwashukuru sana wana Mbeya, niwashukuru sana wana Isyesye